Naam, ni kwa mara nyingine tena tunakukutana kwenye kurasa zetu pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon. Leo tunavyoenda kuyapitia yale yanayohusu michezo kwenye meza ya machampioni. Naam, na leo hii kwa kupitia gazeti mama la upande wa michezo na burudani tunalo gazeti la Mwanaspoti. Yes, kata kiu ya michezo na burudani. Nabi Mzize mashine afichua kilichomkuta Mayele, apanga mikakati ya kibabe. Na hapa inamuonyesha striker Clement Mzize, nyota anayehudumu ndani ya kikosi cha Young Africans, akipandishwa kutoka Yanga B kuja kucheza timu ya Masinia na kuweza kufunga goli lake la kwanza tangu aanze mara ya kwanza kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya Kagera Sugar, na Nabi ameweza kufunguka namna hiyo. Ronaldo achafua hewa, simheshimu kwa sababu yeye aniheshimu. Ronaldo akiwa anamzungumzia Erik ten Hag ambaye ni kocha wa Manchester United, na Ronaldo ni nyota inayodumu ndani ya kikosi hiko cha mashetani wekundu wa kutoka viunga vya Manchester wenye makazi yao ndani ya Old Trafford. Yes, Firi picha yake ikinogeshwa na maneno yanayosema dirisha dogo kinachoitesa Simba ni hiki, yaandaa surprise nyingine da. Naam, namna hiyo kupitia gazeti la Mwanaspoti. Hayo ndio ambayo ameweza kuanikwa kwenye ukurasa mbele na kurasa ya nyuma. Mazito vigogo Man City wamkalia kikao Guardiola mwenyewe ataja dau la kibabe. Ni kuhusiana na nini haswa, ikiwa Man City naye kwenye mbio za ligi kuu soka Tanzania ligi kuu soka nchini Uingereza akiwa anashika nafasi ya pili nyuma ya washika mitutu wa jiji la London Arsenal the Gunners ambao wanaongoza ligi kuu soka nchini humo Uingereza. Naam, na kupitia gazeti la Sport Extra Jumanne hii ya leo, bosi amtaja kocha mpya Simba Sports Club, asema ni wa viwango atakayewapa mataji. Naam, kocha Nabi amchambua striker mpya Yanga. Mastaa Yanga Sports Club wahofia kuuliwa. Ni kuhusiana nini? Basi tutaweza kufahamu kupitia gazeti la Sport Extra. Diarra apewa ulaji Yanga. Ronaldo awachana vibaya Manchester United. Siku 149 za mtesa Kibu Simba. Na kumbuka tu kwamba Kibu Dennis bado hajapata goli lolote ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu tangu uanze, akiwa na mwanzo wa kusuasua kwa maana ya kupachika mabao. Arsenal apewa striker wa ubingwa, Diarra apewa ulaji Yanga. Ni yapi hayo? Basi kupitia gazeti la Sport Extra tutaweza kufahamu yale ambayo yameainishwa uzuri kabisa ndani ya gazeti hili. Kwa kurasa ya nyuma, Ronaldo awachana vibaya Manchester United, Arsenal yapewa striker wa kuwapa ubingwa. Benzema, Ronaldo hajanipongeza niliposhinda Ballon d'Or. Raia huyo wa Ufaransa mwenye asili ya Algeria akifunguka namna hiyo yale ambayo hisia zake kufuatia tuzo yake ya kutoa mchezaji bora wa dunia kwa msimu uliomalizika ikifahamika kama Ballon d'Or ambayo huwa inatolewa ndani ya Ufaransa ndani ya jiji lile la Paris, na tumeshuhudia Benzema kutoa tuzo hiyo, lakini amefunguka kwamba Ronaldo hakuweza kumpongeza. Ni kwa nini? Basi kupitia gazeti la Sport Extra tutaweza kufahamu. Kupitia gazeti la Wananchi, Diarra ajiwekea rekodi bara CAF. Yes, namna hiyo Diarra kipa anayehudumu ndani ya kikosi cha Wananchi Young Africans. Yanga ya CAF inaogopesha, Waarabu wahofia kupangiwa makundi, draw ya shirikisho kuchezeshwa kesho. Aziz Ki kama vipi aje yoyote hata Asek. Nyota huyo anayehudumu ndani ya kikosi cha Young Africans. Stephane Aziz Ki ambaye ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, Mbukinabe huyo mchiziboti, akifunguka namna hiyo kwamba aje yoyote tu kwenye hatua ya makundi ndani ya kombe ya shirikisho barani Afrika. Beki mpya katili apigiwa simu Yanga, aitwa Jangwani kuwahi makundi. Nabi aja na mifumo mitatu ya kikatili.
Ehe, da huyu dogo Mzize noma, afunguka bao lake. Hayo ndio ambayo yameandikwa kuhusiana na gazeti la Wananchi leo hii ukurasa wa nyuma. Na salitiwa Ronaldo aanika ya moyoni Manchester United, namna hiyo. Na leo stori kubwa kutoka majuu ni kuhusiana na nyota huyu anayehudumu ndani ya kikosi cha Manchester United, raia wa Ureno, Mportugizi huyu Cristiano Ronaldo, nyota mwenye Ballon d'Or 5 akiwa nyuma ya Lionel Messi mwenye Ballon d'Or 7, akifunguka namna hiyo kwamba anasalitiwa na mengine mengi ndani ya kikosi cha Manchester United na kuweza kuzua gumzo naweza kusema duniani, kwa maana nyota hawa ni nyota ambao wanatikisa ulimwengu kwa namna ambavyo wanakiwasha kwelikweli tuzo pamoja na mataji lukuki waliojizolea na wafanya kuwa nyota ambao wanakimbiza kwelikweli duniani. Kupitia gazeti la Ngurumo kuna picha ya Cesar Manzoki, nyota ambaye anakitifua kwelikweli sasa hivi ligi ya huko Uchinani. Tulieni, Simba ya shusha fasta striker, kiungo na beki. Namungo hawatoki kwa Mkapa. Manzoki athibitisha kutoa Simba Disemba. Simba tuko tayari kwa vita CAF. Bao la Sakho gumzo Senegal. Namna hiyo, na Sakho akionekana hapa akiwa amechachamaa kweli kweli mara baada ya kufunga goli ambalo limemrudisha tena kwenye chati ama kwenye midomo ya wapenda soka wengi na Watanzania wengi ambao wanafuatilia soka hususan wapenzi na wadau wa Simba Sports Club. Goli ambalo alifunga kunako dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Ihefu, mkwaju ambao aliutungua akiwa nje ya box, ukiwa nyota wote 11 wa Ihefu wakiwa kwenye eneo lao la kujilinda, lakini bado mwamba huyu mwenye kiatu cha goli bora barani Afrika aliweza kuwatungua kule kule alipokuwa amesimama. Assist safi kutoka kwa Mose Phiri Mzambia huyu, hana baya. Hayo ndio ambayo tumekusogezea leo hii kupitia kurasa za magazeti. Ulikuwa nami Super Diego Nixon Bon, nyuma ya kamera akisimama uzuri Jafe wa Mipango. Hapa ndiko nyumbani kwa burudani zote zinazohusu michezo na burudani, tukikufikishia yale yote ambayo yanastahili kukufikia kwa wakati bila kupepesa macho. Tunamaliza namna hiyo tukikufikishia yale yanayohusu michezo. Mpaka wakati mwingine, Super Diego Nixon Bon, asante sana Jafe Mipango.